Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU makao makuu leo imeendelea na zoezi la kuwahoji wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA juu ya matumizi mabaya ya michango ya wabunge. Mwanahabari wetu Shaban Tole kutoka Dodoma anaripoti.
Zoezi hilo limeanzia kwa mbunge wa Tunduma kupitia chama hicho Mheshimiwa Frank Mwakajoka ambaye aliingia katika ofisi hizo saa 1:59 na kufuatiwa na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Susan Lyimo aliyeripoti saa 2:26. Wengine waliohojiwa ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Mbozi Mheshimiwa Pascal Haonga, mbunge wa Mikumi Mheshimiwa Joseph Haule, mbunge wa Mlimba Mheshimiwa Susan Kiwanga, ambapo mpaka ITV inaingia mtamboni tayari wabunge 15 walikuwa wamekwisha hojiwa kwa leo na hivyo kufikisha idadi ya wabunge 24.
Taratibu, tuna baraza kuu, tuna kamati kuu ambazo hizo ndo zinafanya maamuzi ya hela zinatumikaje, na baadhi ya wajumbe, wabunge wengi ni wajumbe, kwa hiyo wanajua.
Hapo niliidhinisha mwenyewe kwa barua, kwa kusaini, kumuidhinisha spika, katibu wa bunge, ili nitimize wajibu wangu kama chama kukatwa 520,000 kila mwezi kutoka kwenye maposho yangu yote kama mbunge. Lakini vile vile kipengele kinachofuatia B 7B kinasema makato ya wabunge wa viti maalum, na yenyewe yako wazi pale kwa mujibu wa katiba ya chama.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.